Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, inawezekana kuwa vigumu sana kukubaliana na mimi, lakini uhalisia unaweza kukuonyesha kile ambacho ninakiamini mimi kwamba wasemaji maarufu zaidi kwa klabu hapa nyumbani Tanzania zaidi ni watatu: Haji Manara wa Simba Sports Club, Masau Bwire wa Ruvu Shooting na Tobias Kifaru wa Mtibwa Sugar. Tobias Kifaru ndiye amekuwa maarufu kwa muda mrefu zaidi ya wenzake. Amekuwepo akiendelea kufanya mambo yake na ndiye mtu aliyetafutwa na watu wengi sana wakitaka waijue sura yake. Kama unakumbuka, redio ndio iliyokuwa na nguvu zaidi. Anaonekanaje sasa sura? Mwisho mashabiki walifanikiwa kumuona na sasa ni maarufu hata kwa sura kutokana na kizazi cha sasa. Video imekuwa na nguvu zaidi, ingawa magazeti nayo yalianza kuitambulisha sura yake baada ya redio kuitambulisha sauti yake. Baada ya hapo tumekwenda na Masau Bwire akiendelea kutamba licha ya kwamba timu yake haina mashabiki wengi hadi alipoibuka Haji Manara. Haji Manara huyu ni mwanasiasa, mtu ambaye amesomea propaganda, lakini ameifanya kazi yake vizuri kabisa katika suala zima la usemaji. Ingawa wakati anaanza pia alikuwa na makosa mengi sana. Kwa sasa Manara ni mtu tofauti, kwa kuwa wakati anaanza naye aliboronga katika sehemu kadhaa, baadaye akatulia na kuanza kunyoosha mambo hadi kufikia kuwa msemaji maarufu kuliko wote katika kipindi hiki. Kutaka kulazimisha kuwa Manara si alivyo sasa ni kujiumiza kichwa. Vizuri kukubali kile anachokifanya mwenzako na hasa kama amefanikiwa. Kulazimisha hajafanikiwa wakati uhalisia unaonyesha amepiga hatua au kufanya vizuri ni upotezaji wa muda. Nasema hivi kwa kuwa hivi karibuni Yanga imetangaza watendaji wengine wawili kwa maana ya kuboresha utendaji. Msemaji mpya ambaye ni Hassan Bumbuli, huyu ni kijana kwangu, si mtu mgeni kwa kuwa tumekuwa pamoja kitaaluma. Nilimfahamu mwaka 1999 nilipomkaribisha Habari Corporation Limited ambako tulipikwa kikazi na amekuwa ni rafiki yangu kwa miaka mingi sana. Katika utendaji sina wasiwasi naye, lakini siwezi kuweka dhamana ya 100%, naye ni mwanadamu. Wazi niseme, ninaamini anaweza kutekeleza majukumu yake. Mwingine ni Antonio Nugaz ambaye imeelezwa kwamba atakuwa ni mhamasishaji wa wanachama wa klabu hiyo. Yanga inaonekana wametengeneza mfumo wa kuwatumia watu hao wawili kwamba Bumbuli atakuwa akisimamia utoaji wa habari na Nugaz ni mzungumzaji. Vizuri kwa kuwa ninaamini Yanga wanajua wanachokifanya. Pamoja na hivyo, vizuri wakakumbuka jambo moja. Yanga ipo kwa lengo la kufanya mambo yao vizuri. Hili litakuwa zuri zaidi kwao na itasaidia klabu. Nasema hivi mapema kwa kuwa nimeona mguu wa Bumbuli na Nugaz kama umekuwa wa mwendo mbaya wa mwanzo. Wameingia kichwani mwao akiwa amejaa Manara zaidi ya Yanga wenyewe. Hii haitakuwa sawa. Tayari Bumbuli amemkosoa Manara katika siku za mwanzo tu, akisisitiza ni mropokaji na kadhalika. Anaweza kuwa na hoja lakini anapaswa kuwa makini na triki za maswali, kwa kuwa huenda akawa anafanya mambo yasiyo sahihi, kujikuta anamzungumzia Manara kutaka kuonyesha si sahihi, wakati kupitia hayo ana mafanikio makubwa. Kama nakumbuka nilianza kumzungumzia Masau Bwire na Tobias Kifaru. Hawa wana aina yao tofauti kabisa, ndio maana wamedumu, na Manara pia amefika mbali kwa kuwa aliibuka na aina yake. Hii ndio maana ya ubunifu, hata kama ni usemaji, lakini nao unahitaji ubunifu. Kwa upande wa Nugaz, yeye namuona kabisa analenga kushindana na Manara. Anataka kuzungumza, utafikiri amekasirishwa. Huyu ni yule Manara wa zamani. Anataka kuzungumza kwa sauti ya juu, kusema haraka haraka, jambo ambalo Bumbuli anaonekana kutokukubaliana nalo. Vizuri Nugaz aje kama Nugaz, awe mbunifu wa aina yake na kuweza kutimiza kazi yake vizuri kwa aina tofauti isiyofanana na Manara. Maofisa habari wa klabu nyingi tu huenda mmeshawasahau. Kutokana na kutokuwa wabunifu walishindwa, mwisho wakahamia vyuo vingine na leo hawapo kabisa, na ndiyo maana wamesahaulika. Jiulize kama kweli wewe ni mpenda mpira, utachukua muda gani kuwasahau Masau Bwire, Tobias Kifaru au Manara? Lazima itakuwa miaka nenda rudi. Hivyo Antonio Nugaz naye asitaki kuwa Manara, asitaki kushindana na Manara kwa kuwa kazi yake ni kuzungumza kwa ajili ya Yanga. Kwenda kama Manara au kuzungumza kwa sababu ya Manara, Mwisho atakayebaki kuwa juu ni Haji Sunday Manara. Makala hii imeandaliwa naye Salehe Ali Jembe, ukiwa huo ni mtazamo wake juu ya utendaji wa Antonio Nugaz Hassan Bumbuli wa Dar es Salaam Young Africans kutaka kujifananisha na Haji Sunday Manara. Wewe una maoni gani juu ya maoni haya ya Salehe Ali Jembe? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Na ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.